Maisha bwana yako mikononi mwako, na maamuzi ya kumalizia hizi siku ambazo zimebaki ni wewe tu na akili yako, kwa sababu siku ni chache na tayari takriban robo tatu ya mwaka tumeshaichapa na miezi michache tu imebaki kufika mwaka 2021 ambapo tutakuwa tunasema bye bye kwa mwaka 2020. Sasa kikubwa cha kujiuliza ni kitu gani ambacho umekifanya ndani ya mwaka 2020, na kama bado, ngoja nikusanue wewe dada ama wewe mwanamke ambaye ni mpambanaji na una malengo thabiti kabisa kumaliza mwaka 2020 vile ambavyo inapaswa kumalizika kwa uzuri kabisa. Sasa kupitia Malkia Account kutokea pale CRDB wanakupa nafasi ya kwa kuwa mjasiriamali wa kike ambaye tayari umeshafanya kazi yako ya biashara yako zaidi ya miezi 6, lakini pia una kitambulisho kinachokutambulisha kwamba wewe ni mjasiriamali halali na unapaswa na unafahamika kwenye Jamhuri ya Muungano ya watu wapambanaji hapa Tanzania. Sasa unachotakiwa kufanya ni kujiunga na Malkia Account popote pale ambapo upo kupitia tawi lolote la CRDB ambalo liko nao. Hizi ni story ambazo zimetrend. Of course leo ni siku nzuri sana, siku ambayo tunaianza wiki nyingine mpya kabisa, lakini pia tumeiaga rasmi wiki iliyopita au vipi? Na unafahamu kwamba ndani ya wiki iliyopita, weekend hii, kulikuwa na mambo mengi sana. Moja ya vitu vikubwa ambavyo vimetokea ni dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga ambapo waliibuka ya kufungana 1-1, kwa hiyo hakuna mshindi, yani walidraw. Sasa kuna maneno mengi sana ambayo yanasemekana baada ya mechi, hususani wana Simba wanakwambia Yanga walibebwa, ile penalty ambayo waliipata Yanga haikuwa sahihi na yule mchezaji alifanyiwa madhambi nje ya mstari wa 18. Hizo ni moja ya story ambazo sasa hivi ukipita kwenye social media mbalimbali zimekuwa zikitrend. So shout out kwa mafansi wote wa timu Yanga pamoja na Simba kwa sababu ushirikiano na namna ambavyo mmeichukua hii siku imeonyesha namna vile ambavyo ushabiki kati ya Simba na Yanga si uadui tena. Lakini pia kutokea WCB tunafahamu kwamba Diamond amempokea baby mama wake au vipi, Zari the Boss Lady kutokea South Africa, ambapo amekuja yeye pamoja na familia yake Tiffany pamoja na Latifa pamoja na kaka yake au vipi, ambaye unajua zile wanaishi wote na mama yao kule SA na wamekuja likizo of course, wamekuja vacation nini na wamemtembelea Diamond. Lakini moja ya kitu ambacho kilivutia zaidi kwenye mtanange kati ya Simba na Yanga ni namna ambavyo Diamond alikuja na familia yake na Zari pale na watoto wao nini, alafu Mama Dangote na Uncle Shamte wao ni mashabiki wa Yanga, lakini bado ni familia moja. Na kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond aliposti picha ambayo alionyesha kwamba swala la uadui kati ya Simba na Yanga libaki kwenye michezo tu, lakini maisha mengine lazima yaendelee. Sijui unanielewa vizuri eh? Lakini sasa ukiachana na hiyo, kuna vitu vingi pia ambavyo vimetokea kupitia social media mbalimbali, ikiwemo ni hii kubwa ambayo leo imenifanya mimi nikusanye nguvu zangu na kukucheki wewe au vipi, kuja kukupa hii umeinyaka, na kama hujainyaka basi hemu ifikirie. Nilikuwa napitia kwenye comments kwenye ngoma mpya ya Ushamba ambayo imefanywa na Harmonize kutokea Konde Gang, msanii ambaye alikuwa mwanzoni lebo ya WCB au vipi, ametoa ngoma yake na muda wa masaa 12 ngoma unaweza kuona tayari imeshafikisha viewers 200,000 na kuendelea, na mpaka hivi sasa ninavyokwenda kukupa story ni kwamba tayari video inafanya vizuri, of course viewers wanaongezeka na comments zimeendelea kutiririka. Lakini moja kati ya comment ambazo nimeziona zikiwa zina trend sana kwenye YouTube channel ya Harmonize ni kile kipande ambacho ameonekana mshikaji mmoja hivi ambaye amekuwa akipata trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hivi siku za karibuni baada ya jamaa kuonekana amefanana sana na Diamond Platnumz. Huyu jamaa Diamond rapper ameteka vichwa vya habari hapa siku za katikati, namna ambavyo ufananaji wake unaonekana kabisa kwamba watu kama ni mtu ambaye hukuchukua muda wako kumtizama vizuri unaweza ukahisi ni mtu mmoja, lakini kumbe ni watu tofauti, na hivyo ni kufanana. Tunaambiwa kila siku kwamba binadamu tumeumbwa wawili wawili. Kwa hiyo inawezekana unatembea huko zako hapa Bongo Dar es Salaam, lakini kule mkoani kuna mshikaji wako ambaye unafanana naye, lakini pia hata mtaa mwingine pia anaweza kuwa mshikaji wake ambaye mnaonekana exactly the same. Sasa kupitia hicho kipande amemchukua ule mshikaji akaigiza akiwa na msichana wakiwa wanachukua selfie kwenye swimming pool, na moja ya mistari ambayo imeandikwa kwenye hicho kipande ambacho huyo jamaa amewekwa kama video kama Kama Video King, umeonielewa vizuri eh? Inamuonesha yule jamaa akiwa anapiga picha na mashairi anasema kwamba so kwamba ukitembea na mwanamke ama ukijenga uhusiano na mwanamke ama ukilala na mwanamke, iwe story ya kutangaza na kupiga naye picha na kusambaza habari kwamba wewe ulikuwa na fulani na nini, huo ni ushamba. Kwa hiyo sasa hapo imeonekana hilo dongo limekwenda moja kwa moja kwa Diamond, kwa sababu ukitizama yule jamaa ambaye amechukuliwa pale anafanana na Diamond, na moja ya mastaa ambao amekuwa akisumbua vichwa vya habari kwa scandals za masuala ya mahusiano na nini ni Diamond Platnumz, ambapo tumeona watu mbalimbali ama shutuma mbalimbali zimekuwa zikienea kwenye mitandao ya kijamii, na yeye mwenyewe pia amekuwa akijaribu kutease vitu mbalimbali kuonesha namna ambavyo unyama wake unaweza ukatumika kwa pande zote. Kwa mfano ile issue ya Mimi Mars, unaikumbuka ile? Sasa mfano wa vitu kama hizo. Kwa hiyo moja ya comments zinaonyesha kabisa kwamba jamaa Harmonize amemtia dongo Diamond Platnumz ambaye alikuwa ni bosi wake kitambo na hicho. Sasa hata ukipitia sehemu ya comment, kuna jamaa anaitwa Ino Sparta anasema we pay disloyalty with disloyalty, thank you Konde Boy, akiwa anamaanisha kwamba bwana tunalipa ubaya kwa ubaya tu au vipi? Asante Konde Boy. Lakini kuna mwingine anaitwa Nicholas Mule alisema Harmonize kadis Diamond, unajua zile. Lakini pia ukisoma comment nyingine, anasema tukicheki comment nyingine kabisa, anasema da, kwa hiyo Mondi akidu lazima atangaze, huo ni ushamba. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo hata mashabiki pia wamesanuka kama kipande hichi ambacho kimeimbwa kuna namna yoyote ile ambayo pengine mshikaji wetu Harmonize alikuwa anajaribu kumchana. Kwa hiyo imeonyesha kwamba ligi kati ya Harmonize na Diamond bado ni kubwa, na kila mmoja hasimami, kila mmoja anajaribu kupambana kwa namna yake kuhakikisha kwamba au vipi, kuhakikisha kwamba anajaribu kumdefeat mwenzake kwa namna moja. Hii inaitwa hatupowi hatuboi. Sasa nimechapa story na moja ya managers kutokea kwa Harmonize ambaye yeye ametiririka juu ya kipande hicho cha video. Bwana, nataka kwanza hongera sana bwana, naona video ya ushamba inafanya poa sana mzee wangu.
Asante sana, asante sana.
Inafanya poa sana, idea kali nini. Hebu mnachukua time gani kufikiria ma idea makali kama yale mzee wangu?
So what?
Mnachukua time gani? Mnafikiria nini waga mnapokuja kuzifanya hizi production za video zenu? Huwa mnatazama video nyingi zaidi ama mnafikiria vitu vipi ambavyo havijawahi kuonekana pengine?
Hapana, ni creativity tu. Unajua mara nyingi Harmonize akipata idea ya wimbo, kitu cha kwanza ambacho kinakuja kichwani kabla hata kuandika huo wimbo, anafikiria idea ya video, video itakuwa hivi hivi. Akishamaliza kufanya idea videos, anakuja kumalizia kuandika wimbo. Kwa hiyo mara nyingi ni mtu ambaye amekuwa akifikiria ideas tofauti tofauti, so akizileta kwetu sisi management tunaziboresha zaidi, tunashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunazalisha kitu ambacho kiko vizuri zaidi. Yes.
Kwenye ile video kuna kile kipande ambacho ameonekana ule mshikaji ambaye ni Diamond rapper, mshikaji ambaye amefanana sana na Diamond. Kwa nini mulifikiria kumweka huyo mshikaji ambaye anafanana sana na Diamond? Na moja ya mistari pale inaonyesha kama ni tabia ile ya mtu kuwa akitoka na mtu kwenye mahusiano anapiga naye picha, anatangaza na nini, au vipi? Huo nao ni ushamba. Kwa nini idea ilikuja kwake na hii ilitoka kwa director ama ni nyie?
No, hiyo ilikuwa ni idea ya director Hanscana.
Yeah.
Hatukufahamu mtu gani ambaye anatuletea location, kwa hiyo sisi tukutana naye location na Hanscana director alimtaka huyo, so sisi tukaamua tushoot.
Yeah. Amkuwa na doubt yoyote labda mkufikiria kwamba baadaye upande wa pili wanaweza wakawataki na nini?
Yes. No, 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 kwa sababu sisi hatu no, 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 hapana, kwa sababu sisi hatujafanya kitu chochote kibaya.
Yeah.
Yes.
Bwana mzee, mimi nashukuru sana bwana, big up sana, naendelea kumsupport Harmonize na Konde Gang kwa ujumla kwa ajili ya kazi zingine nyingi mpya. Alafu wale wasanii wawili ambao wamejiunga siku za karibuni, kuna kazi zao zote ambazo tunazitarajia hivi punde?
Tusubiri tuone, muda sio mrefu atatambulisha rasmi kwa maana ya kuachia project zao. Yes.
Oh yeah.
Yeah.
Bwana poa sana Chopa, mimi nashukuru sana mzee.
Asante sana.
Bwana huyu anaitwa Chopa, ni msaidizi wa Harmonize. Umeweza kumsikiliza namna ambavyo amezungumzia hilo sakata la kwamba kile kipande ama yule mshikaji ambaye ameonekana kwenye ile video haikumlenga mtu yoyote isipokuwa ilikuwa ni wazo la Hanscana ambaye yeye ni director au vipi, kuamua kumleta mshikaji kama yule. Lakini pia nilimuuliza ni kwa nini na ni kwa nini au vipi wao walipofika yule jamaa location hawakufikiria jambo lolote linaweza likatokea kutokana na yule jamaa Sana na Diamond, na mshikaji alijibu kwamba hakuona sababu yote kwa sababu hajakosea, lakini pia wazo lilikuwa ni la director wa video hiyo ya Ushamba ambaye ni director Hanscana. Sasa wewe una maoni gani kuhusiana na hicho kipande ambacho jamaa ametokelezea kama Diamond, alafu maudhui yanavyosema na namna ambavyo jamaa ametokelezea inaonyesha kabisa kuna namna ile. Lakini pia Mchopa ametugusia kwamba siku za karibuni washikaji ambao wamejiunga na Konde Gang au VPA Kili au VPA na mwenzake, muda sio mrefu wataachia project zao rasmi, kwa maana namna ambavyo wataanza kufanya kazi kama vile ambavyo Country Boy pamoja na Ibra wameshaanza kukinukisha kutokea Konde Gang. Lakini pia Mchizi ametusanua kwamba Harmonize anaanza kwanza kuandika au VPA idea ya video kabla ya wimbo. Sijui unanielewa. Sasa utacheki pia kwenye sehemu ya maoni hapo una kitu gani cha kuzungumza. By the way, moja ya story pia kubwa leo ni siku ya kuzaliwa ya mwanadada kutokea kiwanda cha Bongo Flava anaitwa Nandy au vipi, ambapo anatimiza miaka kadhaa. Sasa kupitia mtandao wa Instagram wa mpenzi wake ambaye ni Billnass au vipi, ameandika ujumbe wa kimaaba akimwandikia Nandy na kuonesha namna ambavyo vile maaba yao ni ya moto. Sijui umeelewa. Billnass ameandika kuwa leo nataka ujue jinsi ulivyo muhimu kwangu, na kwa kuwa sikuwahi kujua kuwa ulimwengu wa mapenzi ni mtamu hivyo. Ni mwanamke wa kipekee sana. Napenda ulivyo na uelewa. Napenda ulivyo msikivu, unajua kujali, una subra, una fadhila na mkarimu. Nahisi kama nimependelewa sana kuwa na mwanamke mzuri na mwenye kila ninalohitaji. Nakupenda sana na kila itwapo leo nazidi kukupenda zaidi. Heri mafanikio na siku yako ya kuzaliwa, mke wangu mtarajiwa, rafiki na kipenzi cha mama yangu. Mwenyezi Mungu akupe kila hitaji la moyo wako. Alafu akamtagi Nandy. Oyo. Love is on fire yo. Unaweza ukafeel namna ambavyo Billnass amekuwa so romantic, na watu wengi wamecomment wakimpongeza Billnass kwa kuweza kuikonga au vipi nyoyo ya bidada Nandy kwa namna ambavyo by the way amemshow love na vitu kama hizo. Sasa unafahamu kwamba hawa ni mmoja ya wasanii ambao wanatengeneza kolabo nzuri kabisa na wameachia mkwaju wao mpya ambao pia unaweza ukaitazama kupitia YouTube pale au vipi, alafu unaweza ukaburudika nao kwa sababu wanafanya mziki mzuri sana na poa. Lakini pia moja ya story kubwa ndani ya weekend hii kumetokea na tuzo za MTV EMA au vipi EMA, wote tunazifahamu hizi tuzo. Sasa mwaka huu bana, jamaa anaitwa Master KG ameshinda tuzo ya Best African Art kwa mwaka 2020, ambapo jamaa ameachia mkwaju wa Yerusalema, ambao mkwaju kila mmoja anaufahamu hapo vipi Yerusalema, sijui unanielewa. Ni mkwaju ambao umekwenda viral sana na umefanya poa sana abroad au vipi, unavyozungumzia kwenye chat za music kubwa kubwa umeingia, na hii imemfanya jamaa kuibuka kinara kuwa mmoja wa washikaji ambao umefanya poa sana kwa mwaka 2020. Huyu jamaa amemwangusha Burna Boy au vipi, lakini pia amemwangusha mshikaji wetu Rema au vipi, Sheba Maweta na wengine wengi au vipi, kama vile DJ Maphorisa ambao nao pia walikuwa kwenye hicho kipengele. So shout out kwa Master KG, na huyu alikuwepo pia na Tumbuiza na Diamond weekend iliyopita kule maeneo ya Rwanda au vipi. So chochote kile tunaweza tukakiona, lakini pia mshikaji wetu Rayvanny naye ameshare na picha akiwa na Master KG. So anything out kutokea kwa Master KG, atatoa mashavu ya kutosha. Bongo Dar es Salaam itakuwa poa poa sana. Lakini pia mwanadada Cardi B, mwana hip hop ambaye hivi siku za karibuni yeye amekwenda kufunga lile faili ambalo alifungua kwa ajili ya kuachana na mume wake Offset. Sasa kupitia hizi tuzo amechukua tuzo yake moja kubwa sana au vipi, ambapo ameshinda kama best hip hop kwa upande wa female rapper. Shout out kwa mashabiki wote wa Cardi B kwa kazi nzuri, na amewashukuru mashabiki zake kupitia Instagram page kwa support na upendo ambao jamaa umekuwa wakiushow up. Mimi naitwa Chombo. Of course unaweza kuwa familia na mimi kwa sababu nitakupa mchongo kutokea ZSSF, ambapo sasa hivi bana wanakupa nafasi ya wewe Mtanzania ambao uko Tanzania bara kufungua akaunti pale ZSSF na kujihifadhia hifadhio lako ambalo wewe unalihitaji kulipata baada ya muda fulani. Sasa huu unaitwa mfuko wa hiari, ambapo unaweza kuungana na ZSSF ukajiwekea kipato kidogo kidogo kupitia mfuko wa hiari, ambapo form zao pia ukitaka kujiunga na mfuko wa hiari kutokea ZSSF unaweza ukazipata hapa Zamaradi TV tunazo, lakini pia unaweza ukanicheki kupitia Instagram page yangu natumia Mchombo. Twenzetu tujumuike kule tuwe marafiki wa kudumu au vipi? Hivi mwaka 2020 unaishaje? Mimi naitwa Chombo. Shout out kwa director ambaye yeye ndo amehusika na hichi kitu ambacho nakitazama hapa, anaitwa Maggie. Shout out kwake, unaweza kumtazama pale Instagram anatumia Maggie TZ, you know what I'm saying?